Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Wassalatu wassalam ala sayyidi sadat wa ala alihi wa sahbihi alhudatu thikat, amma ba'd. Baada ya kurejesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pia hatuna budi kurejesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha na kutujalia tukaja kutekeleza faradhi ya swala ya Ijumaa. Hii ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala alotujalia sisi, na kwa uchache tuseme alhamdulillah. Inshallah Allah akiniafikia, mada au maudhui itakayoongelewa leo katika mimbar inasema arrijalu qawwam, mume ni msimamizi au mwanamume ni msimamizi katika familia. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani al-Karim anasema arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa cheo wanaume, amewachagua na kuwapa cheo wanaume kuwa ndio wasimamizi wa wanawake. Au Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua wanaume akawapa fursa kuwa ndio viongozi katika familia. Na ukiangalia ni cheo kikubwa ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi wanaume, lakini ni masuhulia kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kiwa cheo hiko hutokitumia vizuri ama hutokipelekesha kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka. Kabla sijaendelea, tuangalie neno qawwam lina maana gani? Wanazuoni wamesemaje kuhusiana na hili neno qawwam? Ibn Kathir anasema maana ya qawwam ni kuwa ni mwanamume mwenye kusimama na familia yake. Yaani mwanamume awe atasimama na familia yake, aisimamie kwa malezi, kwa mavazi, kwa malazi. Ndio utakuwa umeingia katika hichi kiwango ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema arrijalu qawwamuna 'ala nisa. Pia iwe ni mwanamume ambaye kwamba ataitetea familia yake ama atailinda familia yake. Pia iwe ni mwanamume ambaye kwamba atakuwa anatoa matumizi ya kila siku katika familia. Ndio utakuwa umeingia katika hili neno qawwam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, maana ya kusema arrijalu qawwamuna 'ala nisai sio kwamba wanaume ni wasimamizi kuwasimamia wanawake tu ikawa umesimama tu, bali kawamu inamaanishwa hapa ni kuwa utasimama na familia yako, utailinda familia yako, utaipa matumizi ya kila siku familia yako, na mwisho kuifundisha dini na kuielekeza katika mema. Ndio utaingia katika fungu la kawam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'i, nyote ni watunga. Yani sisi sote ambao kwamba ni wanaume, ni viongozi katika majumba ama ni viongozi katika familia, sote ni watunga kwa zile ambazo kwamba tuzisimamia. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, na kila mmoja wenu atakwenda kuulizwa juu ya kile alichokitunga. Taka tuangalie neno mtunga. Kutunga ni kile kitu ambacho kwamba wewe umekisimamia, ni kile kitu ambacho kwamba wewe kipo chini yako, wewe ndio unakitawala. Sasa ni lazima kile kitu ambacho kwamba wewe unakisimamia ukumbuke kesho utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ulikitunga vipi kile kitu ambacho kwamba kilikuwa chini yako. Tuchukulie mfano wa karibu, yule ambaye kwamba anaenda kulisha ng'ombe malishoni, wale wanyama wake ambao kwamba yeye ameenda kuwalisha, ni lazima iwe anawaona mbele ya macho yake wakati wakilisha chakula kile.
Lakini ikiwa yeye atazembea, wanyama kama wale watoke nje ya pale ambapo kwamba yeye amekaa na waangalia, wakaingia katika shamba la mtu, wakaharibu makulima yake au wakaharibu makulima ya yule mtu, ukumbuke utakwenda kulipa hasara ile iliyosababishwa na wale wanyama wako. Au wale wanyama wakitoka nje wakaliwa na wanyama wabaya au wakaliwa na wanyama wakali, itakuwa ni hasara kwako wewe, idadi ya wanyama wako wamepungua. Sasa ndiyo mfano wa ile familia yako ambayo kwamba unaisimamia, ikiwa utazembea, kutotekeleza majukumu yako, mtoto akatoka nje akenda akafanya uharibifu, akadhulumu, akaiba, akaua, ukumbuke wewe ndiye utakayehangaika kumweka katika line yule kijana. Ama akishikwa na polisi, akishikwa na serikali, wewe ndio utakwenda kutoa pesa ili upate kumkomboa kijana wako. Na vile vile kwa upande wa mabinti, ikiwa wewe hutosimamia misingi yako na maadili ya dini ya Kiislamu, ndiyo pale binti atatoka enda kuyafanya akuletee mimba ndani ya nyumba, hiyo imekuletea hasara na aibu. Sasa ikiwa kile utakachokitunga itakuwa hukitungi vizuri, basi ukumbuke kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kuulizwa jinsi gani ulivyokitunga na ulifanya vipi katika kuzisimamia vile ambavyo kwamba viko chini yako, kwa sababu siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala hatamuuliza baba wala mume, je, ulikuwa na magari mangapi? Ulikuwa na majumba mangapi? Sijui ulikuwa na shamba lenye heka ngapi? Bali swali utakaloulizwa, je, familia yako uliilisha riziki ya halali? Ndio swali utakaloulizwa. Swali la pili utakaloulizwa, utaulizwa, je, uliwafundisha familia yako swala? Kwa sababu utapata mtu mashallah ni hamsa salawati, yeye waswali haachi kipindi, lakini ukija ukiangalia katika familia yake, ukimwangalia mke haswali, ukiangalia watoto hawaswali, ukiangalia mabanati hawaswali. Sasa itakuwa ile swala yako haina faida. Sasa kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kuulizwa, je, familia yako uliifundisha kuswali? Na swali la mwisho utakaloulizwa wewe baba kama kiongozi wa familia, utaulizwa, je, uliilinda familia yako na maovu ama na maasi? Na kuwalinda na maovu na maasi ni vipi? Mfano, kama ni mke wako, ni mtoto wako, ni binti yako, anakwenda kufanya jambo ambalo kwamba ni la kumkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, inafaa umkataze. Na ukisha kumkataza jambo kama lile akiliacha, ndio utakuwa umemlinda na maovu kama yale. Lakini ikiwa hutomkataza, hutomwambia, utamwacha kisa bwana, nikimkataza mke wangu atakasirika, nikimkataza mtoto wangu atakasirika, atagura nyumba. Ukumbuke itakuwa umeshindwa kumlinda mtoto wako ama kuilinda familia yako katika maovu. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, khairakum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, khairakum, mbora wenu, khairukum li ahlihi, ni mbora wenu kwa familia yake. Yani mbora wetu sisi ni yule ambaye kwamba ni mbora kwa familia yake, ikawa familia yake anaitendea wema, familia yake anaipelekesha vizuri, familia yake anaisimamia vizuri, huyo ndio ni mbora kwetu sisi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa familia yangu. Na Mtume ukiangalia, mashallah, alikuwa akiwapenda wake zake, alikuwa akiwasaidia wake zake, na Mtume hakuwahi kuwapiga wake zake. Lakini ukiangalia ndoa za leo, usaidizi ndani ya majumba hakuna, mapenzi ndani ya nyumba hakuna, talaka zimekithiri. Ni kwa sababu tumeshindwa kufuata maadili na sheria za Kiislamu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan. Allah anasema wataawanu alal birri wattaqwa, na saidianeni katika wema na ucha Mungu. Yani watu wasaidiane katika kufanya matendo mema na katika kunasuhiana katika kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini angalia Allah hapa anasema wala taawanu alal ithmi wal udwan, na wala musisaidiane katika uadui na katika kufanya madhambi. Lakini masikitiko, utapata ulimwengu ambao kwamba sisi tupo sasa, watu wanasaidiana katika kufanya madhambi na wanasaidiana katika maovu. Tuchukulie mfano, mtu amekufuata Ni rafiki yako, ni ndugu yako, ni jirani yako, amekuja akakualika harusi, akakwambia bwana, mimi nina harusi. Wewe badala wewe ujitolee kumsaidia katika tendo lema ama umsaidie katika kufanya yale matendo mazuri katika harusi ile, lakini wewe utajitolea katika kumsaidia katika madhambi. Kivipi? Mfano, tukiangalia harusi zetu za Lamu, harusi muhimu wake ni nikaha, lakini pia sherehe yaruhusiwa, lakini kuna sherehe ambazo kwamba zapita mipaka mpaka zinatoka nje ya aya za Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na zinatoka na nje ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ambaye kwamba badala umsaidie katika tendo zuri, wewe unamsaidia katika madhambi, unamwambia bwana, harusi yako mimi nitasimamia ngoma tu ya usiku, harusi yako mimi nitasimamia kukuletea msanii, harusi yako mimi nitasimamia kumleta mwenye kuimba, ama nitawaleta wenye kupiga ngoma. Badala wewe umsaidie katika matendo mema, useme bwana, ile nikaha ya msikitini mimi ndo nitasimamia halwa, ile lima ya kuwapa watu watakao kuja harusini mimi nitasimamia, itakuwa wewe umepata thawabu. Lakini watu badala wawasaidie watu katika matendo mazuri, wanawasaidia watu katika madhambi. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na muziokoe familia zenu na moto. Sasa angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna kauli tatu hapa. Kauli ya kwanza amesema enyi mlioamini. Kwa nini hakusema watu? Kwa nini hakusema Waislamu? Ni kwa sababu mpaka kufanya matendo ambayo kwamba yatamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mpaka uwe na imani. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini. Kisha akasema qu anfusakum, mwanzo ziokoeni nafsi zenu. Kabla hamjajiokoa familia zenu, mwanzo kila mtu aokoe nafsi yake. Kuiokoa nafsi yako kivipi? Ni lazima ufanye matendo mema, ni lazima ufanye mambo ambayo kwamba yatamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huwezi kuwa utamuokoa mtu ili hali wewe mwenyewe unataka kuokolewa. Huwezi kuwa utamuongoza mtu ili hali wewe mwenyewe unataka kuongozwa. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa akasema qu anfusakum, mwanzo ziokoeni nafsi zenu, kisha wa ahlikum nar, kisha ndio muziokoe familia zenu na moto. Lakini tukiangalia mambo yanayoendelea sasa, mtu kujiokoa nafsi yake ni matatizo, na kusema aanze kuokoa na familia yake nao ni mtihani, kwa sababu kabla hujaipata ile familia ni lazima upitie katika ndoa, uoe ndio upate familia. Lakini siku zote ukitaka kujenga nyumba ni lazima msingi uwe ni msingi mzuri, msingi wenye nguvu, ndio nyumba isimame kisawasawa. Lakini sisi tuangalia siku ya kwanza ya kufanya harusi, kuitafuta hiyo familia, tayari unafanya kupitia njia ambazo kwamba sizo. We harusi yako unaitanguliza na maasia, harusi yako unaifanya unaika ndani yake mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hatoridhika nayo. Sasa kisha unatarajia mbeleni kitoke kizazi ambacho kwamba kitakuwa ni mfano kwa jamii, ni kitu ambacho hakiwezekani. Tukiangalia, tuchukulie mfano tu wa harusi ambazo zafanyika kwa wakati huu, na ni harusi ambazo kwamba ni za Waislamu, mpaka wale wasiokuwa Waislamu watasema kwamba harusi za Waislamu haziwi ama hazipiti bila kupatikana mambo ya munkarati. Kwa sababu siku hizi ukifanya harusi usipoweka mambo ya munkarati, mambo ambayo kwamba yatamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, waonekana harusi yako bado haijafana, waonekana harusi bado haijakuwa. Lakini mpaka ufanye mambo ya munkarati pale ndani ndio utaonekana harusi yako basi imepita. Kwa sababu maovu yanayofanyika katika harusi zetu yamekuwa ni maovu ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hariziki nayo. Kisha sisi tunataka harusi za watoto wetu ama harusi zetu zidumu, zipatikane vizazi ambazo kwamba ni vizuri, ni kitu ambacho kwamba hakiwezekani, kwa sababu asili yake pamepatikana madhambi, asili yake pamepatikana hasad. Tukiangalia baadhi ya maovu ambayo kwamba yafanyika katika harusi zetu, ovu la kwanza ni ikhtilatu rijali bin nisai alajnabiyat, mtanganyiko wa wanaume kwa wanawake, tena ambao kwamba si maharimu. Yani wanawake na wanaume wanatangamana sehemu moja, yani ikawa ni kama ni kunde na ufu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza sisi kutanganyikana.
Ni vitu ambavyo kwamba vimekatazwa mwanamume na mwanamke kutanganyikana. Lakini angalia harusi zetu za leo hazifani, haionekani kwamba ni harusi kama kutakuwa hakuna mtanganyiko wa wanawake na wanaume. Tuangalie katika mitandao imeenea masala ya kunyoza. Kunyoza si sheria katika ndoa, muhimu ni ile nikaha. Zipo tamaduni ambazo kwamba zafanywa za ambazo kwamba hazipingani pia na dini, lakini kuna tamaduni zingine ambazo kwamba sisi tunazifanya zapita mipaka. Ipo taeka ngoma za wanaume wacheze kama ni kirumbizi, waonyeshe ushujaa katika fimbo, wacheze goma la wazee, wanawake wacheze vugo, lakini sio katika kule kunyoza ikawa analetwa mwenye kuimba, ikawa kuna mtanganyiko wanaume na wanawake. Kisha ukumbuke katika mtanganyiko ule kuna wake za watu, kuna waume za watu, kuna mabinti za watu, kuna watoto wa watu. Kisha unataraji ile ndoa yako ambayo kwamba umeweka hiyo sherehe ije idumu, ama ije itoe kizazi kizuri. Ni kitu ambacho kwamba hakiwezekani, kwa sababu ndani yake pamepatikana madhambi, ndani yake patapatikana hasad, kwa sababu ya yale utakayojionyesha. Jambo lingine ambalo kwamba linapatikana katika harusi zetu ni tabarruju nisai, wanawake kujipamba. Mwanamke ameruhusiwa katika dini kujipamba, lakini mapambo yake ni halali kwa mume wake ndani ayaone, sio mapambo yale aende akayaonyeshe nje, kwa sababu utapata wanawake mashallah wamejipodoa mpaka utadhani vipodozi huko ndani ya nyumba zimeisha. Utaona rangi tofauti tofauti zinakupita, watu wamejipamba mpaka wamepitiliza, wamekaa kama vijonji. Sasa angalia uhalali wa kule kujipamba kwake ule mke ni kuwa akupambie wewe mwanamume ndani ya nyumba, ili itakufanya wewe mwanamume iwe kila ukipata nafasi wakimbilia nyumbani utakamuone mke wako. Ndio itapelekea mwanamume asitoke nje ya ndoa, kwa sababu anajua ana mke ndani ya nyumba. Lakini iwe ndani ya nyumba mwanamke rangi ni ile ile moja kila siku, habadiliki, wamuona vile vile. Lakini ikitokea harusi washangaa mpaka mwanamke ukimuona mke wako hudhani kama ni yule mke wako unamjua. Mwisho unaweza mtongoza mara ya pili na kumbe ni mke wako, kwa sababu sisi wenyewe tumezembea katika majukumu yetu. Majukumu yetu ni kuwasimamia wanawake na kuongoza katika maadili na misingi ya dini ya Kiislamu. Lakini imekuwa sisi tumezembea katika majukumu mpaka tukaacha wake zetu, mabinti zetu wakawa wanajifanyia mambo ambayo kwamba hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha waadamu iltizami bilhijabi ash-shar'iyya, na kukosekana wanawake kujistiri. Wanawake imekuwa hawajistiri kabisa. Sisi sheria tunajua mwanamke kujistiri ni mwili mzima isipokuwa uso na viganja vya mkono, ndio sheria inavyoruhusu. Lakini utapata leo badala ya kuonekana uso na viganja vya mkono, mtu anaonekana mwili mzima. Amevaa nguo lakini nguo yenyewe yaonesha ndani kila kitu wamuona alichokivaa. Au amevaa nguo, chakula cha watoto chaonekana, mikono ipo nje, chini nguo zimepasuliwa. Kisha wataraji ile harusi idumu, wataraji ile harusi ipate baraka. Ni kitu ambacho kwamba hakiwezekani, ni kitu ambacho kwamba hakiwezi kufanya harusi yako idumu ikiwa ndani yake patapatikana maasia. Kisha jambo lingine ni al-israf. Harusi zetu zimekuwa na israfu kweli kweli. Harusi zetu zimekuwa na israfu kupitiliza. Kabla ya harusi yenyewe kufikia, mwanzo panapatikana israfu katika mahari. Leo utapata mtu ameenda kumtaka binti wa mtu kutaka kumuoa, akisikia hao mahari yanayotajwa mpaka yeye mwenyewe atashangaa. Wataka kumuoa binti wa 500,000, 400,000. Sasa watarajia ule binti yako aolewe ama aziniwe? Kwa sababu utamtajia mtu vipi 500,000 wakati wajua maisha yenyewe ni magumu? Na ukumbuke huyu ambaye kwamba amekuja kumtaka binti yako ni watu wanafahamiana kitambo huko nyuma, ni watu wamejuana katika mitandao, mpaka kuja kumtaka ni kwa washaongea, ndio maana amekuja kumtaka. Lakini wewe ikiwa utakataa mpaka umweke mtu mahari ya ghali kweli kweli, mwisho wa siku yule mtu atakwenda amzini binti yako, binti yako akuletee mimba ndani ya nyumba, mwisho wa siku utamtoa bure, kwa sababu ataka kustiri aibu. Binti yako ashakuletea mimba ndani ya nyumba, utataka kustiri aibu, basi haya muozesheni. Sasa umekataa uhalali ukaukubali uharamu, na ndio mitihani ambayo kwamba inapatikana pia na matumizi mabaya katika chakula, katika mapambo, katika sherehe za harusi, kwa sababu kuna harusi zingine wallahi utakuja upate, yani wanafanya israfu wa chakula, chakula chapikwa hadi cha mwagwa, Na kuna watu wanakaa siku mbili siku tatu hawapati chakula. Mtu apike chakula kwa sababu anataka kuonekana kuwa harusi yake ilikuwa ni harusi ya kifahari, anataka aonekane kwamba harusi yake ni harusi isiyopigwa mifano. Anapika chakula kiisirafu mpaka chakula kinakwenda kumwaga, kisha unataraji papatikane baraka ndani ya ndoa, papatikane neema ndani ya ndoa. Ni kitu ambacho kwamba hakiwezekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema a'dha min nikahi albaraka, anasema ndoa mzuri ambazo kwamba ndani yake pana baraka ni zile ambazo kwamba aisaruhu maunata, ni zile ambazo kwamba gharama yake zitakuwa ni chache. Ndoa ambazo kwamba zitakuwa na baraka na ndoa ambazo kwamba zitakuwa na neema ndani yake ni zile ambazo kwamba gharama yake zitakuwa ni chache. Lakini angalia sisi leo, mtu afanya harusi, mwisho akimaliza harusi ana madeni tungu mzima, kwa sababu kutaka kujionyesha, kutaka kuonekana kwamba harusi yake ilikuwa ni harusi isiyokuwa na mifano. Watu wanafanya israfu katika sherehe za harusi. Mtu aweke harusi siku 4 siku 5, watu washerehekea tu. Sio kwamba ni fahari, bali kule ni kusababisha hasadi zipatikane katika harusi za wale watoto wenu. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala pia akitukemea kuhusiana na israfu anasema wala tusrifu, na wala msifanye israfu, innahu la yuhibbu almusrifina, hakika yake yeye hapendi watu wenye kufanya israfu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi watu wenye kufanya israfu, anachukia, na ndio maana hapa akasema wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin. Lakini ikiwa ndoa zetu, sherehe zetu tunazozifanya panapatikana israfu ya kupita kiasi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakasirika, na Mwenyezi Mungu hashushi neema zake katika harusi kama ile. Kisha jambo lingine ni taakhiru salati, watu wanachelewesha kuswali. Wewe chunguza wale wenye harusi, ama kama hii wakati huu mwezi huu kuna maharusi, chunguza sana, watu wengi hawaswali kwa wakati. Utapata mtu asubuhi alfajiri hajaswali, adhuhuri hajaswali, usema ataiswali alasiri, alasiri pia hatoswali, ataiswali magharibi. Mwisho mtu yaswali isha, yachanganya swala zote. Kwa sababu gani? Hana wakati wa kwenda kuongea na Mola wake, hana wakati wa kwenda kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya sherehe za harusi. Mtu yuko mbio kweli kweli, atapata wapi time ya kuswali? Mtu yuko mbio na sherehe za harusi, mara enda ngoma hii, kesho enda ngoma hii, hiyo time ya kwenda kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala atapata wapi? Sasa zimekuwa taakhiru salati, watu wanachelewesha kuswali kwa sababu ya sherehe za harusi. Kisha wengine tarkuha, huiacha kabisa hiyo swala. Kuna watu kuanzia mwezi utaandama wa harusi mpaka utamalizika mtu haswali, yasubiri mpaka harusi zote ziishe ndio mtu aswali. Sasa mwanamke amejipamba, ametumia vipodozi vya bei ghali, ametia manywele yake makamba kamba hayaeleweki, ataswali nayo vipi yale makamba, yale manywele ambayo kwamba ameyaweka? Ni haramu kuswali nayo kwa sababu ni najis. Amejipamba, amejipaka vipodozi vyake, yuafikiria nimetumia gharama nyingi kwenda saluni kutengenezwa, kisha nije nizifute adhuhuri, baadaye nijipake tena, nije nizifute. Utachunguza utaona wamama wengi au mabinti wengi ambao kwamba wanajipamba kwa sababu ya sherehe za harusi au kwa sababu ya sherehe za kawaida, hawaswali kwa sababu wanahofia kupoteza zile gharama zao ambazo kwamba wamezitumia. Sasa tumekuwa sherehe za harusi au hii harusi ambayo kwamba ni sunna ya manabii, tumekuwa tunaitumia mpaka inatupeleka katika madhambi, imekuwa tunaitumia mpaka inatupeleka katika maasiya, kwa sababu kuoa ni sunna, ni sunna ya manabii, na kile ukioa Allah subhanahu wa ta'ala anafurahi zaidi. Lakini wewe umekwenda kutekeleza sunna ndani ya msikiti, kisha ukitoka ndani ya msikiti unaenda kufanya madhambi. Maanake watu nikaha itafanywa msikitini, hapo watasoma Qur'ani, watatolewa khutba, watapewa naswaha mzuri mzuri, na kama kuna mashairi wataimbiwa. Lakini wakitoka hapo kanzu yavuliwa, au wengine hata kanzu hawavui, kisha wataingia holi waanze kutanganyikana wanaume kwa wanawake, kisha wewe hucheza. Sasa tumetoka katika sunna ambayo kwamba ni thawabu, tunaingia katika madhambi, tunaingia katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni lazima tusimame katika neno qawwam, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana ya kusema arrijalu qawwamuna ala nisai ni kuwa ni lazima mwanamume asimame katika misingi yake na asimame katika maadili na sheria ya Kiislamu. Lakini ikiwa wewe mwanamume ndani ya nyumba au wewe baba ndani ya nyumba, ikiwa hutaki kusema kitu, nikimkataza mke wangu atakanikasirikia, Hatonipikia, hatonifulia. Ukumbuke unamwacha yule akaingia katika masia, na mwisho wa siku anakuja kukuletea fedheha ndani ya nyumba. Sasa ni lazima sisi wanaume, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuchagua sisi kuwa ndio viongozi ndani ya majumba, kuwa ndio viongozi kwa wanawake, basi ni lazima tuwe viongozi wa kweli kweli, kwa sababu hiki cheo ulichokipewa ni kikubwa na ni cheo kizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutukuza, lakini kesho itakuwa ni masuhulia kwetu sisi, tutakwenda kuulizwa, familia yako ulipelekeshaje? Mke wako ulimsimamia vipi? Watoto wako uliwasimamia vipi? Ukumbuke kesho ni masuhulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze, atulinde, atuhifadhi, atujalie tuwe wenye kusikia mazuri na tuwe wenye kufuata mazuri. Wa ilahuna, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.